Jeshi la Polisi linapenda kutoa taarifa kuwa tarehe 1 mwezi wa 10 tumewafikisha mahakamani watuhumiwa Robert Kabota na wenzake watatu ambao walihusika katika swala la mtumbwi uliozama kule wilaya ya Ilemela. Watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani na kusomewa makosa yao baada ya maelekezo kutoka ofisi ya mkuu wa mashtaka kwamba washtakiwe. Utakumbuka kwamba jalada hilo lilipelekwa kwa ofisi ya mkuu wa mashtaka kwa ajili ya mwongozo wa kisheria, na sasa maamuzi yametoka na wameweza kushtakiwa katika mahakama ya wilaya ya Ilemela. Kufuatia tukio hili la watu wawili kupoteza maisha, jeshi la polisi tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kwamba inapotokea changamoto zozote katika ndoa, katika mahusiano ya aina yoyote, ni vema wakazimaliza kwa kushirikisha ndugu, jamaa, marafiki, lakini pia na taasisi za kidini kwa ajili ya kupata ushauri nasihi, kuliko kujichukulia maamuzi mengine ambayo yanaishia kuleta madhara makubwa ya watu kupoteza maisha. Tukio hili ni la kusikitisha, ambapo wanandoa hawa wameacha mtoto mwenye umri mdogo ambaye hana hatia yoyote akiwa anataabika na hana msaada wowote. Ni jambo la kujifunza kwa wanandoa wengine ambao wamebaki. Changamoto zikijitokeza, basi wanashauriwa kuzimaliza kwa kushirikisha watu mbalimbali kwa ajili ya kuwapa ushauri nasihi.